Wa usalama barabarani nchini wameliomba jeshi la polisi nchini lishirikiane na viongozi wa dini kuelimisha jamii ili iachane na uuzaji na uhifadhi holela wa mafuta ya petroli katika makazi ya watu. Rai hiyo imetolewa mjini Kibaha na mkurugenzi mtendaji wa shirika la APEC Respicius Timanywa wakati wa ufungaji wa mafunzo maalum yaliyotolewa kwa viongozi wa dini juu ya ulinzi shirikishi na sheria za usalama barabarani. Mwandishi wetu Joseph Chewale na aliyeko mkoani Pwani na taarifa zaidi.
Mafunzo maalum kwa viongozi wa dini ambao walikuwa hapa mjini Kibaha kwa takribani siku 7 kujifunza elimu ya ulinzi shirikishi na sheria za usalama barabarani yamehitimishwa hii leo, huku swala kubwa linalojadiliwa ni namna gani jeshi la polisi linavyoweza kushirikiana na viongozi hao wa kidini kuelimisha jamii ili iachane na uuzaji na uhifadhi holela wa mafuta ya petroli katika makazi ya watu. Akizungumza katika hafla ya ufungaji wa mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la APEC Respicius Timanywa amesema biashara ya uuzaji holela mafuta ya petroli katika mitaa na makazi ya watu ambayo imeshamiri kwa kasi kubwa inaweza kusababisha maafa ya kuungua kwa nyumba na kusababisha vifo vya watu wasio na hatia, na kuomba idhibitiwe haraka, kwani wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara hiyo hulaza madumu yenye mafuta ya petroli ndani ya nyumba wanazoishi huku wakiwa wamewasha moto, jambo ambalo linaweza kusababisha petroli kulipuka na kusababisha maafa.
Kupitia wachungaji, tunalo tatizo la uuzaji wa mafuta holela, petroli katika maeneo yetu. Mimi nazunguka nchi nzima, kata zote, mikoa 16 nimepita. Nimeshuhudia watu wengi wameungua vibaya, watoto wamekufa kwa sababu ya kuuza mafuta hovyo katika mitaa.
Amependekeza kwamba endapo biashara hiyo imeruhusiwa kufanyika katika makazi ya watu, basi vyombo husika vitoe elimu juu ya uhifadhi salama wa madumu ya petroli, huku wafanyabiashara ambao hufanya biashara hiyo wasiruhusiwe kulaza madumu ya petroli ndani ya nyumba wanazoishi.
Niombe wale watu, kwa sababu ni muhimu, tusiwachukulie hatua mapema bila kuwaelimisha. Uendeshe mkutano maalum wa kuwafundisha namna ya kuuza mafuta salama, hatimaye madumu ya petroli yasilale ndani, yachimbiwa mashimo ili tuwalinde watoto wetu na vizazi vijavyo.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jafari Ibrahim, mrakibu wa polisi Bakari Kiwinga amewaomba viongozi hao wa dini kushirikiana na jeshi la polisi kusaidia kutoa elimu kwa waumini wake ili wasijihusishe na vitendo vya uhalifu, na pindi wanapomtilia shaka mtu yeyote wasisite kutoa taarifa kwa vyombo vya dola.
Lakini nasema sasa kwa viongozi wa dini sasa, kwa nafasi mlioipata, kwa ukaribu ambao sasa tumekuwa nao, hebu rudini kwenye majumba yenu ya ibada mkawahubirie waumini ili angalau kila mtu ajue kwamba uhalifu wala si tija.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.